Simba, Serengeti Boys, Yanga, Torres na wenzio wamepigwa chini kwenye timu ya taifa ya Hispania, yote makubwa.
Basi karibu.
Timu ya Simba maarufu kama Wanamsimbazi imeomba radhi mashabiki na wapenzi wa timu hiyo kwa kufanya vibaya msimu huu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Pia wakuu wa timu hiyo wamenyoshea kidole shirikisho la soka hapa nchini TFF kwa kuchangia kufanya vibaya kwa timu yao hasa kwenye mabadiliko ya ratiba pamoja na upangaji wa waamuzi. Mwandishi wetu Ana Mwasioke ana taarifa zaidi.
Baada ya klabu ya Simba kushindwa kutwaa ubingwa msimu huu huku wakishuhudia watani wao wa jadi Yanga wakiondoka na taji hilo la ligi kuu ya Tanzania kwa mara ya pili, rais wa klabu hiyo Evans Aveva anajitokeza mbele ya waandishi wa habari kueleza nini kimeisibu timu hiyo. Aveva anasema katika kikosi chake kulikuwa na baadhi ya wachezaji ambao ni wasaliti.
Kuna mchezaji ambaye tunaamini kabisa kwa makusudi au kwa sababu ya kimchezo whatever, alifanya makosa akafungiwa kufuatana na sheria, kufuatana na kanuni za mpira. Na sisi kama viongozi, baada ya kuitathmini adhabu ile, tukaona kwamba kama klabu lazima tuchukue hatua kali zaidi ili kukomesha vitendo vile, tukaongeza adhabu ile. Lakini mchezaji kama huyu hata kabla ya msimu hujaisha tayari ameshaondoka na kusaini katika klabu nyingine pinzani. Inaonyesha ni jinsi gani ambapo ndani tulikuwa na wanajeshi ambao hawakuwa royo kwa katika kikosi chetu.
Sababu nyingine zilizofanya timu hiyo kufanya vibaya ni upangaji wa ratiba uliofanywa na shirikisho la soka nchini TFF, na hapa Aveva anasema TFF haikuwa makini katika upangaji wa ratiba msimu huu.
Lakini ratiba na upangaji wa ratiba kutoka TFF kwa kweli umetuaffect sana sisi Simba tu pamoja na timu zingine. Kwa kweli waamuzi wamechangia, naweza kusema kwa kiwango kikubwa, kuharibu matokeo ya michezo ya Premier League. Si michezo ya Simba tu, nadhani michezo mingi. Mifano tunayo yaliyotokea Tanga.
Rais Aveva anataja mikakati ya klabu hiyo kuelekea msimu ujao na hasa usajili wa nyota 7 wa kigeni na ujenzi wa viwanja.
Tunataka kufanya usajili wa wachezaji ambao watakidhi matakwa na maslahi ya klabu yetu ya Simba. Nikiri tu kwamba katika zile nafasi 7 ambazo TFF ilitoa kwa wachezaji wa kigeni, Simba hatukuitendea haki kwa kiwango cha 100%. Mwaka huu nipende kuhakikishia wana Simba kwamba tutaitendea haki au tutazitendea haki nafasi zile 7. Na si nafasi 7 tu hizo, hata wachezaji wa ndani tumeshajipanga, tutafanya usajili ambao unaweka.
Simba itakamilisha ratiba ya ligi kuu Mei 21 kwa kucheza na JKT Ruvu, na kama itashinda mchezo huo itafikisha alama 65, na iwapo Azam FC itapoteza mchezo wake wa mwisho basi Simba watamaliza katika nafasi ya pili. Ana Mwasioke, TBC.